Kasi hii ya Yanga, gospel za Bahati Bukuku, gospel za Bahati Bukuku ndefu kama taarabu, lakini hazichoshi kusimulia. Unaweza kupata nafasi Yanga ukasimulia safu ya kiungo, ukasimulia safu ya ulinzi, ukasimulia safu ya ushambuliaji, ukasimulia wachezaji wa akiba, ukasimulia utakavyoiona baada ya mechi tano mbele, kwa namna ambavyo tumeona wote sisi tunaona. Sisi tunaona mechi za awali. Ndio maana nimesema ni gospel za Bahati Bukuku. Unajua Bahati Bukuku, dunia haina huruma, gospel ndefu, lakini haikuchoshi kusikiliza. Kasi yao ndefu ya game haikuchoshi kusikiliza. Utafurahi wanavyocheza full backs, utafurahi wanavyocheza wing backs, utafurahi wanavyocheza midfield, utafurahi wanavyocheza attackers wao. Timu yao namna inavyocheza ni ile gospel za Bahati Bukuku. Lakini mimi nilikuwa na sema mara nyingi kwamba moja kitu ambacho tunahitaji sana kukiona ni makochi ambao wanaitengenezea team swags, mtindo wa kucheza wa timu unaomfurahisha mtazamaji, unaofurahisha kwenye matokeo, ambao watu ndo wanataka football. Watu wanataka waangalie football, waangalie mtindo wa kucheza wa timu. Watu waangalie football, waone magoli yanafungwa. Watu waangalie football, waone swags play, namna gani timu inacheza, kitu ambacho naona Manqoba anakiinject na kinaonekana na kila mmoja anaona sasa hivi. Ukisema namna ya kuielezea Young Africans unaweza ukaeleza we kila siku ukaonekana unasifia, lakini kwa sababu wana vitu vinavyofanya tuvielezee zaidi. Kikubwa tu ni kuona kumwendelezo kwa ubora. Unajua kitu ambacho mimi nakiona kwa Young Africans ni vile wanavyobadilika mechi moja kwenda nyingine. Hicho ndio kitu cha ubora. Kwa mfano ukiangalia mechi ya jana dhidi ya wale JKT Tanzania, Manqoba aliwajua wale kwamba hawa tukicheza nao twende kwenye space kwa kuwataka na wao tuwashinde kila matukio, watatupa wakati mgumu, watajaa sana. Unajua ukifuatilia mechi ya Yanga ya Namungo, ukifuatilia mechi ya Yanga ya mwisho wamecheza nani? Namungo wamecheza na wale nani wengine hapo na Coastal Union walipata wakati mgumu sana. Kwa sababu gani? Wale wote walikuwa na sit back, wanatuliza timu chini. Yanga Africa walikuwa na press sana. Sasa ukiwa press sana hawa wadogo, wakati mwingine unajichelewesha namna ya kupata nafasi. Lakini jana walivyocheza na hawa JKT, kwa sababu JKT wanapenda kucheza mpira, wao wakafanya hebu tuache mpira, tuwape mpira kwenye eneo dogo, wakawaacha kwenye build up kwenye mstari wa kwanza, first line of defender, first line of attack, eneo la golikipa kuja hapa mpaka kwa walinzi, ila eneo lile la viungo wakafanya midfield pressing. Mipira yao mingi JKT walioadhibiwa wamepotezea mpira katikati ya uwanja. Mwanzo hapo unaona kama wanacheza vizuri, lakini wakivuka mstari wakitaka kwenda kwenye duara la katikati la uwanja ndiko wanakonyang'anyiwa mipira yao na ndiko wanaadhibiwa kwa wepesi, kwa sababu Yanga wana wachezaji ambao wazuri kwenye kasi, kwenye nafasi, lakini wazuri pia kucheza kwenye nafasi. Wazuri kwenye kasi, kwenye nafasi na wazuri kucheza kwenye nafasi. Ukiangalia mtu kama Kangwanda, Kangwanda sio unamwona anakimbia kimbia. Kangwanda sio mkizi, mara karukia mtumbwi, karukia, yeye ni mchezaji ambaye unamuona kwenye nafasi, anavomenya. Yeye anamenya. Unajua watu wanaweza wakajaribu kumnasibisha Libasse na Kangwanda, wana tofauti ya uchezaji wao. Iko tofauti ya uchezaji wa Libasse na Kangwanda. Iko tofauti kubwa ya Libasse na Kangwanda. Ni karoti na hoho. Vyote ni viungo. Libasse na Kangwanda, karoti na hoho, vyote ni viungo. Libasse ni kama hoho, Kangwanda karoti. Wanaweza kawa na assist, wanakurubiana assist, lakini namna ya kucheza huwezi kumuona Kangwanda kwa jicho la kawaida. Unamuona Kangwanda kwa jicho la kiufundi sana. Kwa sababu yeye anaonekana kwenye matukio muhimu yote na kila mpira wake una madhara. Lakini Libasse wakati mwingine unamuona analeta madhara na mpira. Huyu kila mpira wake una madhara, yule analeta madhara na mpira. Maana nyingi tunamuona kuna improvisation anavyokuwa anatoka mbali, lakini Kangwanda jirani ana madhara. Kwa hiyo yeye atake vurugu zote anafanya. Kwa hiyo ni karoti na hoho, utofauti wa Kangwanda. Huyu mmoja mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana anapokuwa anatafuta space anakimbia, na mzungumzia Libasse. Lakini Kangwanda mzuri kwenye space, mzuri kutafuta space anakimbia. Unanielewa vizuri? Mzuri kwenye space, mzuri kutafuta space. Anayajua sana matukio. Ndio maana unaweza kuona anaweza kahusika kwenye mechi ambayo imevinywa nafasi, utamuona kwenye matukio kwa usahihi. Kutafuta space anaonekana. Lakini Libasse mzuri sana kutafuta space, nguvu kazi, anapenda sana kucheza wazi. Kwa hiyo yeye akitokea mbali sana, Libasse ni mzuri sana akiwa kwenye mapana ya kiwanja. Kangwanda mzuri ndani pa ugumu na kwenye mapana ya kiwanja. Libasse mzuri sana kwenye mapana ya kiwanja kule kwenye touch lines, alafu awe anafanya deep saving, awe anafanya deep side movement, mzuri sana. Kangwanda mzuri kutoka kule, mzuri na hapa ndani anapokuwa anazingirwa. Kwa hivyo ndio tofauti mkubwa ambao nimeuona. Lakini safu ya ushambuliaji ya Yanga nayo ni miaka 30 ya Bongo Flava. Ina ladha zote. Ukisema Marapa wako LWP, Ukisema wanaimba kina Juma Nature, TID, sijui Kiuchila. Ukisema hawa watu wanaimba rap katuni ndo Manzese Crew, si utawakuta si Free Dogs, Solid Ground Family, utakuta wakina Chege Chigunda, ukizunguka huku utawakuta wale Pingu na Deso jamaa zetu wale Pingu na Deso, jamaa zangu wakina Chege nani, ndo miaka 30 ya Bongo Flava, safu ya ushambuliaji ya Yanga, producer Master J P Frank na Mika Mwamba. Huku unamkuta Maxi, kule unamkuta huyu nani bwana mdogo Kangwanda, Shalulile ndio madii wao na Babu Tale. Shalulile ni madii, Babu Tale FDQ ndio Shalulile huyo huyo yuko katikati, mzee wao wanamtumia kama kamba ya kitanzi. Sasa hivi wanamtumia Shalulile kama kamba ya kitanzi. Kule upande mwingine ndio namkuta Zokwane, TID na Kiuchila wanakuimbisha wanakutibua. Zokwane ni TID na Kiuchila kule pembeni. Ndio maana nikasema sasa ushambuliaji Young Africans ni 30 ya Bongo Flava. Tunaona matamasha yao wakubwa wale. Sisi tulikuwa tunaona zamani wanaimba wakiwa vijana mpaka sasa wanakuwa wazee. Kwa hiyo safu yao ushambuliaji ni 30 ya Bongo Flava. Asipokufunga Shalulile, maanake 30 ya Bongo Flava usipomfurahia Dudu Baya atakufurahisha LWP. Wasipokufurahisha LWP, Pigi Black. Asipokufurahisha Pigi Black, kwa maana yake asipokufunga Shalulile, basi balaa anaweza kafanya Zokwane. Kama sio Zokwane, Kangwanda. Kama sio Kangwanda, Max. Kama sio Max, Muda. Ili ndio safu ya ushambuliaji tunasema 30 ya Bongo Flava. Kwa maana yake wanacheza collective team, timu ambayo ina ujumuifu sana kwenye position based football ambayo mtu yoyote kwenye nafasi anakufunga. Ndio 30 ya Bongo Flava.
Hii ina maana gani kuona katika mabao yao waliofunga goli 11, safu ya ulinzi imehusika na mabao 4? Ina maana gani kwa upande wa Young Africa?
Ndio nikasema mtindo wa kucheza wa timu ya Young Africans ni miaka 30 ya Bongo Flava. Ladha zote zipo. Ndio maana wanafunga goli kila mtu. Safu ya ushambuliaji ya Young Africans miaka 30 ya Bongo Flava. Unajua mpira wa kisasa ushambuliaji hata walinzi ni washambuliaji. Hasa mnapokuwa kwenye kushambulia. Yaani mnapotengeneza nafasi kwenda kushambulia nyote washambuliaji. Mnapojilinda wote ni walinzi. Ndio nikasema mtindo wao wa kucheza wa Young Africans kwa sababu ya ushambuliaji ni miaka 30 ya Bongo Flava. Kwa sababu ladha zote zipo. Mabeki wanakufunga, mafuadi wanakufunga, viungo wanakufunga, washambuliaji wanakufunga. Hii ndio 30 ya Bongo Flava. Mazima kule kuna Shalulile, Madi huyo, Fidikiu na Babu Tale. Huku si unamkuta Kangwanda au kina TID hao na Kiuchila. Na wengine wakina Chidi Benz, Mr Blue Baisa. Unaona? Huku unamkuta Zokwane Yahya. Mohamed Hussein Zokwane. Ndio kana Dudu Baya hao sasa. LWP, Nature, Temba, Chege, Manzese Crew, unawakuta Saudi Grand Family, unawakuta hapo Pingu na Denso. Ni miaka 30 ya Bongo Flava. Ndio sababu ya ushambuliaji. Kwa maana kwamba yoyote anakufunga au ndio Young Africans. Kwa hiyo tunaeleza vitu ambavyo tunaviona. Sasa tukibisha, si ndio wamefunga magoli ya kina Shadrack Boka? Walinzi magoli mawili. Bakari Mwamnyeto. Unaona timu yao walivyoitengeneza Manqoba ni miaka 30 ya Bongo Flava. Namna ambavyo wanatengeneza attacks za wao Young Africans.
Kochi, nataka kusikia kutoka kwako kuhusiana na huyu Manqoba. Tunaweza tukabadilisha mindset zetu kwamba huyu ni kocha tofauti na vile tulivyokuwa tunamfikiria pengine.
Watu wasiomjua. Watu wasiomjua. Nilisema mimi mapema Hersi kasaidiwa na Pitso Mosimane kumleta Manqoba hapa. Hersi kasaidiwa na Pitso Mosimane kumleta Manqoba hapa kwetu. Na Manqoba alimuonya Hersi, sitaki kunitengenezea timu za kitoto huko kwenu, nimesikia. Hersi mikono nyuma, wakati anamchukua Manqoba mikono nyuma, president wa Young Africans mikono nyuma, nini anaelezwa. Lakini kwa kweli yule ni mtu wa mpira anaaminika, na akampa project yake, mimi nataka timu tutakayoitengeneza, si nataka. Unajua Young Africans si timu yao, wanatengeneza timu ya miaka 3 mbele. Kama mlikuwa mjui, ile ni timu ya miaka 3 mbele. Ndio maana angalia mseto wa timu yao. Kuna vijana, kuna watu wazima. Wanatengeneza timu ya miaka 3 mbele. So kana Chuga wale, Mwijage, na unaona Manqoba anavyowatengenezea timu ya muda mrefu. Maana kuna mkataba naye kwa muda mrefu kidogo, kuwatengenezea timu ya muda mrefu. Yeye aliwauzia project, mimi nataka kwenye timu.
Mnataka twende na short run, long run? Sasa akasema kwa sasa hivi nataka nipe utulivu. Unajua kasemwa sana, tumemsema kweli. Oh, na kocha hao, akamwambia nataka nitengeneze timu ya muda mrefu kidogo. Akamwambia basi sasa mimi nitachanganya kisinia. Unajua muundo wa timu ya Yanga sasa hivi ni kisinia. Mipango ya muda mrefu na mfupi iko ndani. Kwa hiyo tutakusajili wachezaji wale short run ndio akina nani huyu Shalulile na nani wale wakubwa wakubwa wale. Lakini pia ndani tutatengeneza timu ya muda mrefu. Lakini ndani ya timu ya muda mrefu nitajitahidi kwa watoto wote hawa kuwapandisha, kuangalia nguvu na kuja. Angalia kikosi chao jana. Wanapata nafasi vijana wanacheza na anasema Chuga bado mdogo atakuwa boresha. Unajua, kwa hiyo anatengeneza timu ya muda mrefu na timu ya muda mfupi. Sasa pale ile ni redio ya bendi mbili. Ile Young Africans ni redio ya bendi mbili. Mkulima, ile redio ya zamani ndio Mkulima bendi mbili ndio ile pale. Anatengeneza redio ya bendi mbili. Kwa timu ya muda mrefu na timu ya muda mfupi. Na ukiangalia kikosi cha miaka mitatu tukikutajia idadi ya wachezaji wenye umri mdogo pale unaona. Ndio wale kina Casemiro. Unaona anatengeneza timu ya muda mrefu mbele. Sasa kilichomvutia ni hiyo plani ambayo walikuja nayo. Tengeneza timu ya haraka ndio jina kile Shalulile nani? Kwa nini Shalulile? Faida ya Shalulile Young Africans ni kamba ya kitanzi. Wengi wanaenda kuhangaika na kamba ya kitanzi, kumbe wanasahau stuli ndio inayokuwa wakiitikisa. Wewe unahangaika na Shalulile kamba ya kitanzi. Kinachoua sio kitanzi, stuli unaokanyaga ile. Ikipigwa ngwala stuli wewe ndio umekufa. Kwa hiyo kwenye kitanzi cha kukiogopa ni stuli. Sasa Shalulile ni kamba, watu bado wadili na stuli. Stuli ya Shalulile ya wakina Kangwanda, wakina Max, wakina Mudathiri. Nyie mnahangaika na kamba, kumbe stuli ndio inaua. Sasa wanaacha kudili na stuli, wanapambana na Shalulile kamba. Sasa ukija kurudi kupambana na stuli ukuta imeteguka, kamba imekuua. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho anamtumia Shalulile kama kamba kitanzi. Kwa sababu yule ni mchezaji mwenye profile kubwa. Kwa hakuna mtu anaenda kucheza naye kwa kumuona hana uwezo. Kwanza ukimsahau anakudhuru. Na magoli yote wanaomsahau yale ndio anawaletea shida. Mnahangaika naye, mtagundua pesi sio kubwa, mtaenda naye ukijisahau tu. Oho, stuli ukiacha kategua stuli mmekwisha. Kwa hivyo kwa namna ambavyo anawasaidia na ataleta balaa. Mechi ya pili anafunga hii, ya tatu, mechi tatu goli mbili. Nilisema mimi kwa hizi mechi 8 za kwanza sitoshangaa akiwa na goli 6 mpaka 7. Na atafikisha. Kwa sababu mechi ya kucheza na Yanga Shalulile asipate nafasi mimi sijaiona. Labda akose. Lakini anakuwa na uhakika nafasi. Na kadiri anavyokwenda na kwake, yule Sofna goli la jana kafunga goli kubwa. Kafunga goli kwenye pressure. Ni maeneo ambayo washambuliaji wetu wa kawaida hafungi goli kwenye pressure kama pale. Yaani ndio magoli ya wafungaji bora. Tuwe tunazungumza na magoli yanayofunga magumu. Mechi yetu ligi nzima huwezi kukuta mtu afunga goli kwenye pressure hapa. Subutu wachezaji wetu hapa. Anacheza anaangalia nyuma. Mchezaji anacheza ana side mira, anaangalia nyuma. Afungi pale, ana beki huyu oh, sio mpira wangu. Kwanza amini kama tukuta. Kwa hivyo ndio kitu ambacho nimekiona. Kwa hivyo coach Makoba kaliona hilo. Na nadhani pia kwa Young Africans wenyewe.
Kuna wanaosema kwamba kwa timu ya JKT huwezi kuisifia Yanga kwamba imefanya vizuri kutokana na JKT kama haiko sawa, hii mechi ya pili inapoteza.
Mbona kafungwa na Simba? Simba sikafungwa hapa. Au sasa tumsifie. Kila timu tutaiona mbovu sasa hivi. Tutawasingizia JKT sawa. Ah, Simba nao walivyofungwa. Maana bora JKT, Simba hata kucheza walikuwa wacheza, watabika. Simba wamefungwa. Na Mungu wamefungwa. Coast wamefungwa. Timu tatu hizo eh? JKT wamefungwa. Na JKT wamefungwa goli 14 bila na Young Africans. Unajua JKT kwa Yanga shisha kwenye kikohozi. Kwa Yanga shisha na kikohozi. Hawajawahi kuwa na nguvu mbele ya Yanga. JKT, Simba kwa Yanga wote shisha na kikohozi. JKT ni mechi ya nne sasa wanafungwa goli 14 na Young Africans. 14 bila. Sasa hiyo ni shisha na kikohozi. Wewe una kikohozi utavuta shisha. Young Africans hii msimu huu kwa timu za NBC shisha na kikohozi. Tunafikiria coach ambaye atatupa mechi ngumu ndio tutamfikiria. Lakini ukitazama Yanga hii kwa timu za ligi kuu shisha na kikohozi. Kaje JKT kafungwa. Sawa. Hii ni mechi ya nne anafungwa goli 14 bila. Simba juzi kafungwa. Simba ambao tulikuwa tunasema msimu huu ndio kali zaidi. Na tunachokiona Yanga hata mechi za dabi zinaanza kuogopwa sasa hivi. Mechi za dabi tunarudi kule kule kwa kina Gamondi. Mwezi wa 10 unaanza kuonekana uko karibu. Kutoka kutamani mechi ya dabi uoga unaanza. Na kueleza mimi atoke mtu mbele hapa. Kwa sababu nafikiri Aziz Ki hajaanza kucheza. Mzize ndio hao wanatoka kwenye majeraha. Yule Ngoma yule unajua ni Ngoma wakina Ngoma wale wanapashwa wale walikuja wamechelewa pre-season. Watu waelewe hicho kitu.
Sio kwamba wabovu wanaandaliwa waje kwenye pesi ya game. Na kocha tumemsikia. Huyu kocha tumemsikia. Huyu ni mchoma nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi moto mwingi inayeyuka, unajua ni laini ile. Manqoba anachoma nyama ya mbuzi. Timu yake anaitengeneza kama anavyochoma nyama ya mbuzi. Sasa ukiangalia namna anavyotengeneza timu yake na hiyo na inavyocheza, na anahitaji mechi 7 kwa sababu kawaida wastani timu kocha michezo 10 ndio unakuwa unajua timu ina ubora maeneo gani na udhaifu ni sehemu. Kwa sababu michezo 10 tayari unakuwa umepunguza makosa mengi. Hivi tunazungumza Yanga ambayo ina makosa baada ya michezo 10. Ndio maana nikakwambia wanatengeneza timu kubwa sana.
Wengi wanasubiria kuona Yanga ikifanya makosa pengine kuadhibiwa kadi nyekundu, kwa sababu wanajulikana wao kwamba ndio wanachezaga rafu sana, lakini hatujashuhudia kitu kama hicho katika mechi hizi. Pengine Yanga kuna kitu gani kinafanyika ndani ya mazoezi?
Ni mkomavu coach. Kocha mkomavu na ana benchi la ufundi kamili. Kwa mfano, watu hawasemi Yanga ndio timu ambayo wanatengeneza set pieces bora sana chini ya kocha wa set pieces, kama ambavyo alikuwa Nicolas Jover yule wa Arsenal, yule Mjerumani yule aliishi sana Ufaransa. Nicolas Jover, wanamjua watu Nicolas Jover, Nicolas Jover yule. Wao na kocha wao wa set pieces wanafunga magoli ya set pieces mazuri sana, yanaeleweka, ya mazoezi. Magoli ya Yanga yote ya darasani, sio usanii. Unajua kuna timu inashinda magoli unaona kama usanii ya mtu mmoja akacheza kama mpiga tarumbeta pepe pepe pepe. Wale sio magoli ya usanii, mtu mmoja anatengeneza solo goals. Ni magoli ambayo yanatengenezwa ya darasani. Maana wanafanya training sessions ndio zinahamia kwenye game. Ground sessions ndio wanahamishia kwenye game. Ndio maana magoli wanafunga set pieces yale yanatokana na mwalimu wa set pieces. Kwa bora kabisa.
Unaona kuna namna ambavyo Yanga kuna njia pengine wakikamatwa sehemu fulani wanaweza wasipate uhuru wa kucheza.
Itatokea kama kuna coach wanafanya tactical analyzation nzuri. Itatokea ni vile ambavyo timu itakuja kutokuwapa nafasi ya kufanya mipango yao kiwanjani. Unajua shida ni kwamba kucheza na Yanga hii sio ngumu. Ila ngumu ni namna ya kutaka kucheza nayo. Yanga hii sio ngumu. Ila ugumu ni vile unavyotaka kucheza nao. Ukiiona sio ngumu, ila kucheza nao ndio ina ugumu, kwa sababu ili uweze kuidhibiti Young Africans, udhibiti mfumo wa kucheza wa timu, udili na watu bora kwenye timu. Bahati mbaya wanaficha mapungufu yao, wao wanatengeneza timu, hawatengenezi watu. Nimekwambia hivi, ukitaja Simba utaimuimba sana Libasse. Ukitaja Yanga unamuimba nani? Nakwambia hao wametengeneza miaka 30 ya Bongo Flava, ladha zote zipo. Simba Zuku, Yanga miaka 30 ya Bongo Flava. Zuku lazima utajua kinanda, gita, marimba yale yatapigwa. Lakini hawa ni miaka 30 ya Bongo Flava. Waimbaji wapo na nini, kwa sababu wametengeneza timu ni mseto. Kwa hivyo utofauti unakuja hapo. Ukizungumza Yanga unazungumza timu zaidi. Akiwepo Mwijage utaogopa. Akiwepo kwa sababu ametengeneza timu zaidi Manqoba. Na ndio maana sio kwa kocha ambaye unaingiliwa kazi yake. Na wanamuogopa. Sio kocha kumpangia kikosi. Nilikuwa namsikia mtu mmoja, oh, atapangiwa kikosi yupi yule? Yule kocha mkubwa sana Afrika. Bingwa wa Afrika yule. Bingwa wa Afrika hata Gamondi hana huyo. Sidhani kama Gamondi alikuwa na ubingwa wa Afrika CAF Champions League, sikumbuki. Nakumbuka ilikuwa finali, sijui. Bingwa wa Afrika, sijui watatukumbusha, naona kwenye rekodi. Yule bingwa wa Afrika yule. Acha ubingwa wa Afrika Kusini, bingwa wa Afrika na Mamelodi Sundowns. Kafanya chini ya Pitso Mosimane, kafanya chini ya kocha nani huyu? Yule mtoto yule yuko nani? Yule kocha mwingine yuko Mamelodi sasa hivi, yuko kaskazini huko. Roland Mokwena. Bingwa wa Afrika Manqoba, sio kocha mdogo. Kwa umri mkubwa kuliko nani Mokwena. Sema tu yeye kwa sababu alikuwa nyuma kocha wengine hivyo. Kwa hiyo sio kocha mdogo. Na kuna mtu ulimsikia unamchukua Steve Barker na huyu. Steve Barker na Manqoba. Steve Barker na Manqoba, nyewe mnafuatilia mpira gani? Steve Barker na Manqoba. Manqoba ana mafanikio makubwa kuliko Steve Barker. Bingwa wa Afrika yule. Kafanya kazi chini ya makocha wakubwa Afrika.
Tunaweza tukasema kwamba sasa hivi usajili za Young Africans msimu huu zimelipa.
Bila shaka. Mapungufu ya bila shaka zimelipa. Kwa sababu kama kina Kangwanda ndio wanafunga magoli tunasajili. Yale washinda kuna Celestine Kwendo wanafanya kina Kangwanda.
Yahaya Zukwani, Yahaya Hussein Zukwani. Si ndio alikuwa kina Dumbi hao msimu uliopita? Si tumetoka kuwasifia Simba juzi hapo ni basi na nini? Yanga nao wameleta watu wao.
Sawa, kocha, mimi nikushukuru sana.
Na ukiangalia kikosi cha Yanga ni kigodoro Jumapili. Kuleta kigodoro Jumapili. Watu waende kanisani wao wanapiga muziki. Yanga ni kigodoro Jumapili. Watu waende kanisani wanapiga muziki. Asante.